Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Wakazi wa eneo la Msumi mkoani Dar es Salaam wamepongeza ukarabati wa barabara ambayo imekuwa kero ya muda mrefu kwa kusababisha ubovu wa vyombo vya moto. Hata hivyo, wakazi hao wamesema ukarabati huo utaingia dosari mvua ikinyesha, kwani itamomonyoka na kurejea katika hali yake ya zamani ambapo suluhu kubwa ni lami.
Hii barabara tunashukuru kidogo kutegemea na changamoto tulizokuwa tunapitia na sasa hivi. Sasa hivi at least hata ukibeba abiria nini, tunahai sehemu husika tunakwenda. Maana mara ya kwanza ukimbeba abiria kutoka huko Tumsumi sijui wapi na kutoka mpaka kufika hapo Madale, da ulikuwa unatumia kama nusu saa, ila sasa hivi dakika 15 14 hivi yani.
Mvua ikija tu ndo itakuwa ndo mwisho wake, maana movement ya watu ni nyingi sasa hivi. Barabara imekuwa ni kwa barabara kubwa, kuna movement magari. Kwa hiyo nadhani mvua ikinyesha tu itarudi kwenye hali yake kama mara kwanza.
Mwanzoni ilikuwa mbaya sana, hata kama unapita na mtu analalamika, unampitisha kwenye mashimo mashimo, ndo kama hivyo. Ushauri wangu mimi, ili idumu, tujaribu kutengeneza maji pale pa kupita, yanapitia maji vizuri, pa kupita hivi kwenye mitaro.
Tuendelee na kurasa. Wanawake wajasiriamali wadogo wameomba kuboreshewa mazingira yao ya kazi ili kuongeza zaidi uzalishaji na kuleta tija kwa taifa na familia. Wanawake hao kutoka maeneo mbalimbali katika jiji la Mwanza wamesema vitu vinavyowakwamisha katika kufanya shughuli za kiuchumi na kutaka serikali watazame kwa jicho la pekee.
Upatikanaji wa dagaa ni shida, na hapo hapo unakuta serikali inatupa siku 20 tu katika mwezi ya kufanyia kazi, na katika hiyo siku 20 wakumbuke ya kwamba hii kazi ina cheni ya wafanyakazi wa sehemu hizo ambazo ni watu wengi.
Tunakuwa tunapenda tufanye biashara kwa uhuru, lakini kwa sasa hatuna uhuru, tunazunguka zunguka tu. Kwa hiyo unapokuwa na mtaji kama wa shilingi 50,000, unajikuta ile 50,000 inakatika na mtaji hauendelei.
Tukisaidiwa mikopo kutuinua sisi wanawake, kwa maana tunakutana na changamoto nyingi na mazingira tunayofanyia kazi sio rasmi zaidi.
Walituahidi kwamba watatutengenezea mazingira Mkuyuni ya biashara. Haya mazingira ya hapa sio sahihi. Hapa tuko kwenye eneo la lelwe na wenyewe bado wanaendelea kujenga reli yao ya nani. Kwa hiyo hapa tunaishi sio salama.
Tumalizie kurasa kwa hili. Wakazi wa eneo la Kinondo na Mwendokasi wilaya ya Kinondoni jimbo la Kawe mkoani Dar es Salaam wanalalamikia kuuzwa kwa eneo la zahanati ambapo wanatuhumu baadhi ya viongozi kuliuza kwa mtu binafsi. Mbunge wa Kawe tayari alishafika eneo hilo na ameahidi kuanza kufanyia kazi kero hiyo.
Tumetupa nguvu zetu, tulikuwa tunaamshwa asubuhi hapa, tunapiga harambee, tunapika chai, tunafanya kila kitu hapa, tofali tumechangishwa michango. Kwa kweli leo diwani anakuja yeye kutumia nguvu zake na ubabe wake, ukiuliza yeye yuko katika mamlaka, yuko katika madaraka. Ili linatuuma na ili eneo la kwetu sisi wananchi.
Waliposema nani anajua kuhusu ile eneo, wakamtaja mme wangu. Mimi nikainuka, kwa vile yeye hakuwepo nikainuka. Nikasema mimi najua kwamba aliyenunua ni mtu fulani. Uzuri muda huo nilikuwa nimeshambipu, akapiga. Alipopiga nikamuunganisha na mheshimiwa aongee naye. Naye kajieleza kwamba eneo ameuziwa na diwani. Lakini sisi wananchi hatujui chochote kuhusu hilo eneo.
Sasa leo eneo kutoka kwa wananchi limekujaje kwake yeye diwani ambaye tumemaliza naye mgogoro mimi na yeye hapa? Limekujaje kuja kwake tena kuja kuuza yeye kama eneo lake? Alipewa na nani? Na kama alikuwa ni eneo la DDC, kipindi yeye anakuja kumaliza mgogoro na sisi akatambua ni mali ya wananchi. Kipindi DDC wanapima, alishindwa kuambia kwamba ile eneo tulimaliza mgogoro ulikuwa ni 1 2 3, sasa ni eneo la wananchi, tunaipima kama eneo la jamii, mpaka asimame yeye kupima kama kwake.
Hapa tunachokisubiri ni maelekezo kutoka kwa viongozi wa chama, kwa sababu jana mheshimiwa aliongozana na viongozi wa chama ambao ni wakata pamoja na tawi, na aliwapa maelekezo pale juu ya hili kwamba wao ndo wako chini ya kumsimamia mheshimiwa diwani, kwa hiyo angalie ni namna gani watakavyoliweka sawa, ila yeye mwenyewe pia anaendelea kulifuatilia.